Karibu tena, tuendelee kukujuza. Wahudumu wa afya wa kujitolea kaunti ya Kilifi wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwalipa marupurupu yao ya kila mwezi. Kaunti hiyo pia imewasajili wahudumu hao wa afya katika bima ya afya ya NHIF na kuahidi kuwalipia bima hiyo kila mwezi. Akizungumza katika eneo la Soyosoyo, wadi ya Watamu, waziri wa afya kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo anasema sasa wahudumu hao wa afya wa kujitolea wataacha kuitwa hivyo na kuwa wahamasishaji wa afya kutokana na kazi wanayoifanya mashinani, haswa kuelimisha umma.
Mambo ya kwenda msituni kwa haja, hiyo mambo imepitwa na wakati. Hata hiyo misitu iko wapi siku hizi? Hiyo misitu inaishi. Sasa hii sio mambo ya usafi peke yake, pia aibu wewe kuonekana kwamba katika boma lako wewe huna choo.
Tumekuwa na hii kazi ya UCHV kwa muda sasa, inapata kama miaka 20 tokea nianze kazi hii ya UCHV, na ni kazi tu ya kujitolea kwa community. Unatembelea nyumba zako 50, nyumba zako 20, na tulikuwa tunatembelea tu bure bure tu hivyo, hatuna malipo, lakini tunaifanya kwa sababu tuko na ile passion ya kusaidia community.
Vile wenzangu walivyotangulia kusema kwamba ilikuwa ni shughuli ya kujitolea. Hata ukisikiza inaitwa community health volunteer. Volunteer huwa ni mtu ambaye anajitolea, ambaye huwa halipwi. Na tumetoka huko kote, tumesaidiana na wenzangu kuhamasisha jamii kwa shughuli ya afya.
Kama njia mojawapo ya kuboresha elimu eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma, mbunge Didmus Barasa amehakikishia wanafunzi mazingira bora ya masomo. Akizungumza baada ya kuzindua maktaba ya jengo la madarasa 8 katika shule ya msingi ya Kimilili DEB zilizogharimu zaidi ya shilingi milioni 18, Barasa amesema kuwa mazingira bora yatasaidia pakubwa kwa kupata matokeo mema katika mitihani ya kitaifa ya eneo hilo.
Kuja mpumzike. Wapi huyo?
Fire!
Asihola, asanteni sana.
Ghorofa hii ya darasa 8 ambayo tunafungua siku ya leo. Leo pia kwa hii mradi ambayo tumemaliza hii, naongeza shilingi milioni 8 hii madarasa mzee ya zamani na hii ingine mpaka ifanane na hii. Nimesikia pia malalamiko kutoka watu ya Tongaren, watu ya Mount Elgon, watu ya Webuye East na Webuye West, ati wakitafuta birth certificate mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda Bungoma? Na kutoka hapa mpaka Bungoma si mbali. Kuanzia wiki ijayo mimi mjumbe yenu naanza kujenga Huduma Center, hakuna kwenda Bungoma tena. Si mahindi imekomaa? Hiyo mahindi si mlitengeneza shamba mkapanda? Si mligharamika?
Na zaidi ya familia maskini 2500 katika eneo la Kibarani, kaunti ya Kilifi, wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa shirika moja la Kiislamu ili kuwalinda na makali ya kiangazi yaliyoshuhudiwa nchini. Shirika hilo la Direct Aid lilichinja ng'ombe 98 na mbuzi 60 na kuwagawanyia wakazi hao ili kuwanusuru na mahangaiko ya kutafuta chakula. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo tawi la Kilifi, Abdulrahman Sheikh Ahmed, amesema shirika hilo limekuwa likiwasaidia wakazi wote wa eneo hilo bila kujali tofauti zao za dini kwa lengo la kuhakikisha viwango vya maisha vya wakazi wa eneo hilo vinaimarishwa.
Sasa leo tumeshukuru, tumefurahi, tumeambiwa riziki inakuja, nyama ambayo kwamba kwetu ni kitoweo. Tumekuja kupata kitoweo na hili shirika la Direct Aid. Wallahi tumefurahi kwa sababu wakati huu hali ni ngumu, maisha ni magumu. Kama sisi kina mama tuna watoto, tuna ulezi, hali ya uchumi imekuwa ghali, waume hawana makazi, so ni kujitafuta. Kwa hii siku ya leo ambayo pia ni sikukuu kwetu sisi Waislamu, tumeshukuru tumepata kitoweo.
So, nashukuru kwa sababu tumekuja kwa hii shirika hapa, ama nashukuru kwa kupata hizi mboga kidogo, angalau tutajisaidia.
Direct Aid kila mwaka anachinja kwa madhumuni ya kusaidia na kufurahisha wasioweza, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Kwa munasaba huu tunachinja mbuzi, ng'ombe, na si hapo tu Kilifi, Kenya nzima.
Na 5% ya watu humu nchini hufa kutokana na maradhi ya moyo. Haya yamesemwa kwenye hafla ya kufungua kituo kipya cha kukabiliana na maradhi hayo katika hospitali ya Coptic hapa Nairobi. Naibu Chansela wa Taasisi ya Taifa la Misri, Profesa Basem Zarif, amesema inakadiriwa kuwa 25% ya maradhi yote katika hospitali nchini hutokana na moyo, huku 13% ya maradhi hayo ikisababisha vifo.
The vessel without any.
Come back to the left. The cath lab facility inside the hospital will offer a lot of services to the cardiac patients with the treatment of coronary blockage, whatever the acute heart attacks or the chronic blockage of coronary artery disease, and will service a lot of services for heartbeat abnormalities, whether implanting what we can call it cardiac pacemakers in case of decreasing heartbeats or treating abnormal heartbeats. Also, we have a great service of a structural heart disease. If there is a congenital defects or holes inside the heart or stenosis of the arteries or complex congenital heart disease for the pediatric age group. And finally, we are treating and offering different facilities for the vessels, the veins of the lower limb, the arteries of the lower limb, the arteries of the neck, and any arteries even outside the heart.
We are serving outpatient cases that we are planning for do this elective procedure. The first week after launching, we served more than 10 cases and as an elective procedure, and more than 5 cases as emergency cases.
Wadau kwenye sekta ya elimu nchini wanatayarisha mtaala wa elimu ambao utajumuisha mbinu za kukabiliana na matatizo ya akili. Mpango huo kwa jina Youth First Kenya ulioanzishwa miaka 5 iliyopita katika baadhi ya shule kote nchini unakaribia kukamilika, kisha ujumuishwe kwenye mtaala wa elimu kwa utekelezaji. Tayari taasisi ya mtaala wa elimu umeidhinisha mpango huo kabla ya kuanza kutumika shuleni. Akizungumza kwenye mkutano wa wadau ulioandaliwa Kilifi, mkurugenzi mkuu wa elimu ya msingi Rosemary Gathara amesema kuwa mpango huo unafanyiwa majaribio kwenye baadhi za shule nchini.
Thank you. We are at 11.6 million children.
Many mental health conditions, though they manifest later in life, they develop usually during the adolescent and teenage years. So this program helps children to develop the skills of resilience. We all face difficulties in life, and poor mental health usually comes from being unable to cope with the daily stresses. And somebody either adopts unhealthy coping habits. We see people going into substance use, into drug use.
Youth First is a program that we designed nearly 15 years ago that's been very well tested to improve the well-being of adolescent youth, particularly in challenging conditions in low and middle income country situations, to really help empower youth to change the life trajectory, the trajectory of their lives. And we began this program in Kenya about 5 years ago in partnership with Basic Needs. And it has been really phenomenal to watch the growth of the program and the success of the program and the impact that it's had.
Kando na hayo, zogo limeshuhudiwa kati ya wahudumu wa tuktuk na wale wa bodaboda mjini Thika, kaunti ya Kiambu, kutokana na maeneo ya maegesho pamoja na ushuru unaotozwa kwa njia isiyozingatia usawa.
Wahudumu wa tuktuk wanadai wenzao wa bodaboda wanawaondoa kutoka kwenye maeneo yao ya kuendeshea biashara, hali ambayo inawaathiri kibiashara.
Watu wangu wa tuktuk ambao mimi ninawakilisha haki zao wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakichukuliwa pesa kwa barabara, wamekuwa wakimwagiliwa, wamekuwa wakikandamizwa, wao wakipewa stage wa operate, wananyang'anywa na watu ya bodaboda. Watu ya bodaboda wanataka memorandum of understanding, wanapewa pesa ili watu ya tuktuk wa operate, na wao hakuna kitu yoyote wanatoa.
Sisi wana tuktuk tunalipa kanjo, tunalipa 200 kwa mwezi. Tuktuk zenye ziko overall under Kiambu County tumeregister pale kwa county na ni tuktuk more than 1400 ziko under Kiambu County Government, na wote wanalipa bairo kwa mwezi. Ukipiga hiyo hesabu, mtu wa motorbike hakuna kitu analeta kwa Kiambu, anakuja anakunywa mafuta, lakini amepewa shade town. Lakini mwana tuktuk mwenye ambaye analipa kanjo, analipa inspection, anakuja lipa insurance, anasumbuliwa, anaambiwa na apewe amani.
Wanachukua tuktuk, wanasukuma, wanapelekea askari. Ikitoka hapo kwa askari inalipishwa 5000. Wanasukuma tuktuk ingine wanachukua wanapeleka pale stadium, inaenda kuchukuliwa pesa huko. Hiyo ndio furaha yao, ili ati wapewe pesa wasisukume hiyo tuktuk wapeleke pale kwa.
Na mtazamaji, kumekuwa na ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai nchini, huku kupanda kwa gharama ya maisha kupindukia kukitajwa kuwa kama mojawapo ya sababu inayochangia uzorotaji wa afya ya akili. Visa vya kujitoa uhai vinashuhudiwa kote ulimwenguni na kuathiri watu mataifa yote, tamaduni, dini, jinsi na tabaka zote. Mwanahabari Husna Mohamed anaangazia ni nini haswa kinaendelea akilini mwa mtu anayetaka kujiua. Mtazamaji, nitakuacha na taarifa hiyo uendelee kuisikiza, lakini hapa ndio nafungia jamvi taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Beldeen Waliaula, kwaheri.
Kujiua bado ni mojawapo ya mada yenye utata katika jamii za Kenya na Afrika kwa jumla. Kujiua kunaelezwa kama kifo kinachosababishwa na mtu mwenyewe kujiumiza kwa nia moja tu ya kufa. Jaribio la kujiua ni wakati mtu anajidhuru mwenyewe kwa nia yoyote ya kukatisha maisha yake, ila anaponea na hafi. Lakini ni nini hasa kinachoendelea katika akili ya mtu anayetaka kujiua?
We don't really know what is going on in their mind because there's a lot going on. For instance, most of them feel that the world has come to an end, that life is meaningless, and although they are trying to reconstruct it, it's not coming out as well as it should. That a lot of them have what is called cognitive dissonance. That is, they do not have the sort of reality that most of us have. When you have challenges in life, most of us feel that we need to resolve the issues going on in our lives. But for people who contemplate suicide, they tend to think that the world has sort of come to an end. So they are looking for the solution inside themselves rather than outside where they are. And that is why the contact with the first person is very important, to comfort the person, to tell them that there is hope, to tell them that life is much more meaningful than what they are thinking about, and to also tell them that life has sort of a success at the very end. The success may not be as best as we wished, but there is need for us to offer hope.
Huku akikumbwa na huzuni na majonzi makuu, takribani wote wanapoteza matumaini ya kuishi.
You begin to say, this life is not worthy living. It is giving me pain more than the joy that I should have.
That's the way that they reason. And by the way, they sit back, many of them, and say, no, these thoughts of mine are crazy. They don't make sense. And then, even though at some stage they argue and they appreciate that they are not normal ideas, they keep on coming back. And a time will come when they say they can commit suicide. Where they have taken something or tried to jump to hang themselves, they will have walked through a process before they get there. And when we see that, we get alarmed, not knowing that this is something that started some time back or has been there for a long time until we get to this stage.
La kushangaza ni kwamba mataifa yenye matatizo zaidi ulimwenguni yana viwango vya chini vya kujiua. Mathalan, nchi ya Afghanistan ina asilimia 4.1 kati ya watu 100,000 na Iraq ina asilimia 3.6 kwa kila watu 100,000 na Syria ikiwa na kiwango cha asilimia 2.0 kwa kila watu 100,000. Haijulikani ikiwa takwimu za kujitoa mhanga kwa nchi hizi zinaonyesha watu waliojiua kwa sababu ya matatizo ya afya ya akili au ni pamoja na matukio ya kujitoa mhanga yanayochangiwa na vita na migogoro inayoendelea katika nchi hizo. Afrika inanakili viwango vya juu zaidi vya vifo vya kujiua duniani, takribani 11.2 kwa kila watu 100,000 kwa mwaka hufa kwa kujiua katika bara hili, kiwango ambacho ni cha juu kuliko viwango vya wastani vya asilimia 9 kwa kila watu 100,000. Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, takribani watu 700,000 hufa kila mwaka kutokana na kujiua. Hatua ya kujiua ni sababu ya pili ya vifo kati ya watu wenye umri wa miaka 15 hadi 29 na kati ya sababu 10 kuu za vifo kati ya vikundi vyote vya umri, huku vifo vingi hutokea katika nchi zenye mapato ya chini. Nchini Kenya, takribani Wakenya 4 hufa kwa kujiua kila siku. Hii ni baada ya kujaribu kujiua kwa takribani mara 20. Ikumbuke kwamba hizi ni takwimu fiche, hazichori taswira kamili, kutokana na kwamba kujiua ni mwiko na ni kosa la jinai. Hivyo basi haziangazii kila kisa, kwani visa vingi haviripotiwi.
We see him developing temperature, we see him not able to breathe properly, or somebody who is malaria or flu, and they are sneezing. Are you going to blame them for sneezing? Or are you going to find out the treatment for that? The problem is, one of them is a physical condition, and therefore we tend to sympathize with the physical symptoms because they are symptoms of a more underlying illness. So suicide is a symptom of an underlying illness, and they don't choose to get that illness.
Akilini mwao wanaamini kwamba wao ni mizigo kwa familia zao, hivyo basi kutokuwepo kwao ni bora.
They sort of feel they are a burden to other people. You see, the person sort of feels that they are a burden because nobody understands me, nobody cares what's going on in my life. And therefore, they feel like if they end their lives, which is most unfortunate, they will bring solace to their friends, to their family. In other words, they feel that they are a problem, and they are actually trying to resolve that problem by committing suicide and getting out of the way. And that is why you hear most of them saying, I will end up my life so that I will no longer be a disturbance to you. So in counseling psychology, we offer these people hope. We talk to them and we try to ask them to see several ways of coping with their lives and with their situation and with their circumstances, so that in the end, they live like everyone else. Of course, one of the most important things we accept with them is that they could have been trying to find a solution, but that is not the most appropriate solution.
Wataalamu wanasema kwamba watu wengi wanaojaribu kujiua ni wenye msongo mkuu wa mawazo.
We say depression is commonest. A sense of failure, you look backwards, all you see are failures. You look at present, there's nothing going on that seems good to you. You look to the future and you start to say, no, I cannot continue. And some of them actually make plans. Some of them, they go to their families and start giving oral will, not written will, oral will.
Bring the children and start saying, if ever anything happened to me, if anything ever happens to me, I want you to know we have issues with that person and that person, and this is where I want to be buried. If you hear that kind of talk, just don't take it for granted.
Watu wengi hufuata hatua hizi kabla ya kukamilisha mawazo yao ya kujiua, ingawa si wote.
The mental illness, suicidal thoughts, suicidal plans, suicidal attempts. The majority follow that trajectory.
Unyanyapaa dhidi ya watu wanaojitoa uhai katika tamaduni nyingi za Kiafrika huzuia wengi kujitokeza kutafuta matibabu. Wote wale wanaohangaika na magonjwa ya akili na wale waliopoteza jamaa zao kwa kujiua.
As, oh yeah, we have seen this happen, we didn't know what to make of it. In other words, like we do a psychological postmortem, it can be done. But it needs to be done in an environment where people are free to discuss these issues, just like the way we are discussing.
Tabia ya kujiua inaweza kuhusishwa na sifa za kimsingi za kineurolojia zisizo za kawaida, upungufu wa serotonin ikiwa sababu kuu inayohusishwa na sifa ya ubongo wa watu wanaougua maradhi ya akili.
These are the medicines that chemicals that occur in a certain part of the brain called limbic region. That's very technical. And that's where you have the pleasure centers. By the time you get to serotonin, it would have started somewhere where there are certain changes to do with the substance that eventually, when they get metabolized, when they get utilized in the body, they lead to a situation where there is deficiency of this chemical substance called serotonin. And now we know it is not just serotonin, there are other things that we do not know. We know there are biological changes in the brain. That's why we give antidepressants. But we also know there are psychological issues that may occur in this particular person. And more importantly, there are social issues. Is it family issue? Is it an employment issue?
Wakenya wana tamaduni na dini zao. Wanaamini kuwa maisha ni matakatifu, hivyo basi hakuna mwanadamu aliye na haki wala uwezo wa kutoa na kupeana roho, hata ikiwa unatoa roho yako mwenyewe. Kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 226 kinasema kuwa mtu yoyote anayejaribu kujiua ana hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungu cha hadi miaka 2 jela, faini au vyote kwa pamoja. Umri wa chini wa kushtakiwa nchini Kenya ni miaka 8.
Let's talk about suicide. And that is the only way we will increase awareness, we will then destigmatize it. But if we take them to court because they have attempted suicide, then what do they do? I will make sure I die when I make this attempt. I will make sure I die. They can take the dead body to court.
Kwa kuwasaidia na kuwaonyesha ukarimu wanaozongwa na maradhi ya akili ni mojawapo ya kupunguza vifo vya kujitoa mhanga. Husna Mohamed, KTN News, kaunti ya Nairobi.